Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kukaa ukaanza kusearch mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unaambiwa kwamba vita ni vita mula. Hakuna vita ambaye kama vita ya kibiashara, kwa sababu ni vita ambayo kila mmoja anaangalia maslahi yake kuweza kujinufaisha. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi kupitia mwekezaji wa klabu hiyo Bwana Mohamed Dewji. Sasa mambo yameweza kufika pabaya, na sasa hivi kila mmoja ambaye amekuwa akiweza kujihusisha kwa upande wa kuweza kumtetea Haji Sunday Manara ameweza kupata mwiba mzito. Tumeweza kushuhudia hilo kwa msanii wa Tanzania, hapo nazungumzia Diamond Platinum alipoweza kuungana na Haji Manara baada ya kitendo cha Mo Dewji kuweza kudaiwa kwamba amekuwa akiweza kufanya vitendo ambavyo vya tofauti, yani na mlengo ambao ulikuwa umeweza kutazamiwa kama anakuja kama mwekezaji kuja kuinua klabu ya Simba, lakini matokeo yake imekuwa kwamba anataka kujimilikisha klabu hiyo. Kwa hiyo Haji Sunday Manara baada ile pesi yake Diamond na pia aliweza kutoa dukuduku lake, lakini kilichotokea Mo Dewji akaweza kuunfollow Diamond pamoja na Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram alipokuwa ameweza kuwafollow. Nafahamu kwamba Diamond na Mo Dewji walikuwa na ukaribu kwenye Simba ile day aliweza kushuhudia. Sasa tukio lingine ambalo limeweza kutokea, unaambiwa kwamba Haji Manara ameweza kumponza mchezaji mwingine wa klabu hiyo ya Simba. Hapa nazungumzia Clatous Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Unaambiwa jana kuanzia majira ya saa 10 jioni kiungo wa Simba Clatous Chama alikuwa live Insta, aliulizwa swali kuhusu kuondoka kwa Haji Manara ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwenye kujibu, Chama alimsifia Haji, kitendo ambacho kilimkela mwekezaji wa klabu ya Simba Bwana Mo. Na unaambiwa kwamba Mo aliweza kumuuliza Chama, Haji ndiye anayekulipa ada ya uhamisho? Chama akiwa anamjibu Mo alijibu kwamba kuomba msamaha kama amemkwaza. Mo akamuuliza tena, nani anayekulipa hada? Hapa baadaye Chama alipotaka kujibu Mo akamwambia anatoka kwenye mkutano huo wa Insta kwenye akaunti ya Chama. Kwa hiyo unaambiwa kwamba klabu ya Simba wameambiwa kwamba kuna kampeni sasa hivi, wachezaji wote wanatakiwa wawe upande wa Mo kuhusu presi ya Haji Manara na tetesi za Mo Dewji kuambia watu wengine wa karibu anatakiwa kuweza kumunfollow Haji Manara na nini na nini. Na pia asubuhi Haji Manara aliposti kwenye akaunti yake akidai kuwa Mohamed Dewji Mo amewalipa wachezaji wa Simba na kuwataka waongelee juu ya presi ya Haji Manara kumuunga mkono yeye na sio kuweza kumuunga mkono bwana Haji Manara. Sasa Clatous Chota Chama, kumrazi nimetaja jina lake vibaya hapo. Yeye jamaa ameweza kufunguka baada ya kuweza kufanyiwa kitendo hicho, na kama vile kimeweza kumuumiza na ameweza kupanic hivi kutokana na hii post ambayo ameweza kuiposti na baadaye kuweza kuifuta kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameandika kwamba kunilipa sio kumiliki kila kitu kwenye maisha yangu, kwani hiyo hela anayonilipa ananilipa bure. Amenikosea sana, sioni sababu ya kuendelea Kuwa hapa. Nahitaji kuweza kukutana na wanasheria wangu niweze kuangalia namna ya kuweza kuterminate huu mkataba, kwa sababu anaona kama vile anaweza kutumikishwa na kuweza kuhusishwa kwenye mambo ambayo labda alikuwa hapendi kuweza kuyaona yakitokea hivyo, kwa sababu Haji Manara na Clatous Chota Chama ni kama walikuwa na ushikaji hivi unaambiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kwa yeye kuweza kumsifia, na ndio maana bosi akaweza kukasirika. Kwa hiyo Chama huenda akaenda kutimkia ndani ya kikosi cha Young African, ambapo inadaiwa kwamba anahusishwa baada akivunja mkataba wake endapo ikifanikiwa. Weka maoni.